الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل أمورنا كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Nimesimama hapa kwa niaba ya uongozi mzima wa mkoa na wanatabora kuendelea kutoa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kufuatia msiba huu wa rais wetu kipenzi, rais mstaafu, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kwa hivyo mimi nimesema niungane nanyi katika ibada hii kumwombea mzee wetu. Sisi Tabora tumesema jana wakati tumefungua kitabu cha maombezi kuweza kuandika kumbukumbu zetu za Mheshimiwa Rais wetu mstaafu. Kwa hapa mkoa wa Tabora tuna mengi ya kusema kuhusu mzee wetu. Tuna shule ya Ali Hassan Mwinyi, tuna jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo Mheshimiwa Rais baba wa taifa aliweka jiwe la msingi, lakini mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ndio alizindua jengo letu lile la ofisi ya mkuu wa mkoa mwaka 1990. Lakini hapa tulipo ni kielelezo tosha cha jina na mapenzi makubwa ya mambo mengi ikiwemo michezo, elimu na umoja katika mambo ambayo alikuwa yakisimamia. Uwanja wetu huu wa Ali Hassan Mwinyi utabaki kuwa ni kielelezo kikubwa, na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba kiwanja kinalingana na heshima ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Na mimi niseme tu ndugu zangu, jana wakati uongozi wa BAKWATA ulipokuwa unatoa taarifa ya shughuli hii, nilimtumia ujumbe Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Ameniomba niwafikishie shukrani zake yeye na familia za dhati kwa dua hizi ambazo tulikuwa tumepanga tufanye leo, ambapo sasa ndio tunafanya na tumemaliza kufanya swalatul janaiza. Lakini pia dua mbalimbali mmeomba na viongozi mbalimbali wamesema mengi sana. Amesema anashukuru sana kwa dua hizi, lakini anashukuru sana kwa kuendelea kuwafariji. Sisi tunazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu ajalie subra na Watanzania wote, lakini tunazidi kumwombea mzee wetu amali zake njema ziwe nzito siku ya hisabu. Na kama mashehe alivyosema, basi atakapozikwa leo aweze kukuta kaburi lile liwe kama mabustani katika mabustani ya peponi. Mzee wetu alikuwa ni mwema, alikuwa ni mzee mwenye subra, mcheshi, alikuwa na hofu ya Mungu, alikuwa ni mnyenyekevu, lakini alipenda Watanzania wote. Na ndio maana sera zake ziliweza kusaidia changamoto ambazo tulianza kuzipata wakati wa mageuzi ya kiuchumi. Akaruhusu tukawa na nguo za mitumba zikaingia, lakini uwekezaji ukaanza na masoko huru yakaanza kufunguliwa. Tutaendelea kumwenzi mzee wetu kutokana na misemo mingi, lakini vile vile na hekima na busara kubwa aliyokuwa nayo. Kama alivyosema, maisha ya binadamu ni hadithi. Kwa hakika leo sisi tunathibitisha maisha ya mzee wetu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kwa hakika maisha yake yalikuwa ni hadithi nzuri, tamu, isiyochosha kusimuliwa. Na ndio maana vijana nimefurahi kwamba wanafunzi wengi wamekuja. Mzee ameondoka, lakini kuna kitabu cha maisha yake. Naombeni na sisi tutajitahidi tupate nakala tuzisambaze katika baadhi ya shule zetu, watoto wetu wasome maisha ya Ali Hassan Mwinyi, wajue jinsi alivyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu na jinsi alivyokuwa mtu mwema Na vijana wake Mwenyezi Mungu amempa watoto wema, amjalie apate kauli thabiti, na basi amjalie aweze kupata pepo yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.